DMK TV, a lifestyle experience.
Hello guys, hello guys, kwa mpigo hapa hivi ni Dmk Favoured ndani ya Dmk Favoured TV. Aha, mambo namna gani? Hmm? Nakwambia ni 2026, the year of exposing these people. Kama kawaida, na tuliwaambia kwamba haturudi nyuma, tunasonga mbele nalo. Wanatoa, tunatoa, au sio? Wacha wenye wanasema ya kwamba oh, ati sijui hawa wako na wivu, ati sijui wako na nini. We know what we are doing. Na hawa watu tunakimbizana na wao because they are conning people. Na sasa saa hizi expose after expose, expose after expose. Tuliwaambia these people are cons, mkakataa kusikia. Wengine wanakuja na matusi, ati wewe nyinyi ni wivu mko nayo, mtakufa vibaya, nyinyi ndio mtakufa vibaya. Saa hizi tunawaambia na haturudi nyuma. Kumbuka SD Senior Dave, fake Pastor Elijah, Fake Pastor Elijah na kuna huyu anaitwa fake DCI Fred. These are con men. Hawa ni wezi, ni wakora. Kwanza huyu nimeona Elijah amejiingiza kichwa pale. Eh? Yeye ndiye amerudi kwa hii kiti sasa akina Pastor Nancy pale. Eh? Hawa watu ni wezi, ni wezi, ni wezi. Ni wezi. Ni wezi. Si sasa walijifanya ati sasa ati Mavingumu amepata new home. Ati sasa wanakuja walidanganya watu Mavingumu ni wa kutoka Zanzibar, alikuwa Zanzibar. Mpaka wakachangisha pesa pale, wakaenda mpaka wakajifanya wameenda Zanzibar pale. Hmm? Pesa ya Wakenya wakakula. Alafu sasa saa hizi wanakuja kusema ati sasa Mavingumu ati sasa ameokoka, hmm? Ati nyinyi mtachomwa na moto mbaya sana nyinyi. Hmm? Moto mbaya kabisa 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 kabisa. Saa hizi mnakuja mnasema ati Mavingumu amepata new home. New home. New home. Surely. Surely. Na kanyumba yenyewe kwanza ni nyumba kwanza, hiyo nyumba penye wameenda kuaktia ni area 4. Area 4, area yenye inajulikana vizuri sana area 4. Akili ndogo. Nawaambia ni akili ndogo. Akili ndogo kabisa kabisa kabisa. Lakini mlicheza pabaya. Mlicheza pabaya. Na hivyo wacheni niwaambie, Mungu akitaka kuexpose mtu, that is the way anatumianga kuexpose mtu. Na niliwaambia mlicheza na mbaya mkaona kama ni mchezo. Jerry amefanya kwa Senior Dave. Anajua siri zote za Senior Dave. Na kuna watu wengine hapa wanaongea tu ni kama wanaropokwa tu ni kama watu wenye hawajielewi. Mtu kazi yake anakuja anafungulia YouTube, ana watch, akimaliza ni hivyo. Yeye kazi yake tu ni kuja kutusiana pale. Hakuna chenye anajua chenye kiko kwa ground, hakuna chenye anaelewa. Lakini anakuwa kwa mstari wa kwanza kwanza kutusiana wengine wakiongea pale. Ati oh, mko na wivu. Wewe kazi yako watch, after watching kama umeambiwa changa, shauri yako changa. Sisi tuko hapa tufungue watu macho. Kama hutaki kufungua macho, kaa na nyanya yako. Kaa na nyanya yako. Ama kaa huko kwenye huko. Sisi tuko hapa na watu ambao wako brilliant, watu ambao wako na akili, wanataka kujua kwamba what is going on. Wewe uko tu hapo unakuja tu hapo kazi yako ni kutetea uovu, kutetea mambo mabaya. Hmm? Senior Dave, wakati wako unakuja. Ape, anaitwa Pastor Elijah, fake Pastor Elijah, wakati wako ndio huo unakuja. Fake DCI Fred, wakati wako ndio unakuja. Wakati wako ndio unakuja. Tuliwaambia this year is a new year, no michangos. Hakuna kuchanga. Mnafikiria mtaendelea kukoni wa Kenya tukiwa hapa? Tukiwa hapa, mumeita malaika ati Illuminati. Mimi mmeniita Illuminati. Hmm? Kwanza aka kamtu kanajiita Uncle Simeon aka. Uncle Simeon. Aka ka agent kama nyumba. Chunga ulimi yako sana wewe kwanza wewe. Nimeona umeongea vibaya mpaka hata kwa mazishi ya Mama Truth Watchdog. Hatunasema ati yako kufa. Hiyo mawimbo zenye umetoa hapa za matakataka ukisema ati za sijui ati za kina nani utoe ama ukae nazo huko kwako. We don't want them. We don't want them. Hizo matusi zenye umejaa kwa mdomo zenye hazina akili hizo, hmm? Kaa nazo huko. Usifikirie ati sasa sisi hatuongei, tuko tu hapo hivyo. We are using this. Sisi ni watu tunatumia akili. Si kuropokwa tu kiujinga tu kama mtu mwenye hajielewi. Wewe ndio naambia Uncle Simeon. Mliambiwa na Senior Dave mtuite Illuminati. Mungu mwenye tunatumikia ndiye anatupigania sisi. Nyinyi endeleeni kutumikia hizo vipindi zenye mnapiga za Illuminati, hizo za mashetani, hizo za waganga, kwa sababu vipindi zenyu kutoka asubuhi mpaka jioni ni waganga. Tunataka madhabihu. Dhabihu, mlitoanisha watu 500,000 mkasema ati mmeziacha wapi? Ati za dhabihu. Na wakati hizo video mnakwanga mmeshoot, Alafu pesa mmeweka kwa mfuko, mnadanganya watu ati ni dhabihu. Dhabihu gani? Mnabebanga Wakenya yaani ujinga, upumbavu sana nyinyi. Mnabebanga Wakenya upumbavu sana, but your days are numbered. Very soon mtakuja kukipata, kiko motoni, kiko motoni, chuma chenyu kiko motoni, kinaendelea kupata moto, kitawadunga dunga, mtajua hamjui. Hmm? Mtajua hamjui. Na kama uko hapo unajua you are supporting this evil, wewe utakuja kukiona pia kwa macho yako, utakuja kukiona. Na hatuwafichi, we are doing this kwa sababu we want to save Kenyans. We want to save Kenyans money. Isikuwe drained na hao watu wakora hawa. Nataka tu mniambie ni vipindi gani zingine ambazo mnaonaga zikipigwa kwa hizi channel? Kama tu si waganga, wezi, I mean, hivi tu watu wakora. Hizo tu ndio vitu zinakwanga pale. Wachawi. Hizo ndio vitu zinakwanga tu pale kwa hizi YouTube. Na kuna watu hapo wanakuja wakisema ati sisi tuko na wivu. Mtajua si wivu tuko nayo. Sisi ni kazi ya Mungu tunafanya. We are saving people's lives kutoka kwa hizi mikono za wakora, za wezi. Za wezi. Na kama uko hapo wewe ni mwanamke ama wewe ni msichana na bado una believe hizi vitu zenye zinaendelea hapa, na tunakujanga kila siku tunawaambia hizi ni ukora, mnaona kama ni mchezo. Wakati utakuja kujua kila kitu venye inaendelea pale kwa ground, ufunguke macho, usikuja kutuambia kweli nilikuwa nimefungwa macho. Because saizi tunawaambia you are there insulting us. Mnatutusi, mnaongea venye mnataka kuongea. Hiyo kanyumba yenye mmeona hapo, video inakuja hapo mbele, muione vizuri sasa tena, muione vizuri tena. Hiyo kanyumba yenye walienda kuactia pale, hiyo nyumba iko area 4. That is area 4. Na hakuna mganga anakuanga hapo, hakuna wachawi wanakuanga hapo. Ui? Hapo hakuna wachawi, na ni area ambayo iko open vizuri sana. Nyumba ziko hapo, watu wanafanya kazi hapo, watoto wa shule wanapita hapo. Ni area ambayo iko sawa kabisa. Na hata mpaka unaona mpaka hata wenye wanako pale wanastuka kusikia ati ni waganga. Watu kuna waganga hapa, kuna wachawi. Aje, aje. Na ni area ambayo kwanza iko clean, mpaka hiyo nyumba ni ya kuachiwa. Hiyo nyumba kuna wenye aliachiwa hiyo nyumba. Wanaingia pale nyumba kwanza wanajaza jaza manguo pale nini na nini ati tuonekane, ati sasa ionekane ni wachawi ya ukweli. Wajinga ndio waliwao. Lakini siku hizi this year 2026, 2026 ni mwaka wa mabadiliko, ni mwaka wa Mungu, ni mwaka wa kuacha ukora, ni mwaka wa kuexpose hawa wa Illuminati wote, hawa wachawi wote lazima tuwa expose. Mlituita akina Illuminati, mkaniita Illuminati, mkaita MK Illuminati, mkaita Jerry Illuminati, mkaita Truth Watchdog Illuminati, mkaita Dante Illuminati. Mtajua sasa nyinyi ndio wakora, ndio wezi, ndio Illuminati hao. Kuna wengine hata wajuange maana ya Illuminati nini, wanapayuka tu hapo. Wanapayuka tu, ndio mtajua sasa nyinyi ndio wachawi wakubwa sana. Wachawi wakubwa zaidi, zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Saizi haturudi nyuma na hatubanduki. Hatubanduki. Hizi mavipindi mnaendanga kutengeneza pale alafu mnakuja kuletea watu, badala ya watu wa watch tu alafu mridhike na pesa za YouTube. Mnataka kuextend mpaka muanze kukon, muendelee kukoni watu pesa. Ati mko kwa mission, mission za ukora, za wizi, za uongo, ma fake polices wote. Ma fake DCI wote mko hapo. Tumesema ati nyinyi huyu jamaa mwenye mnaita ati Mafi Ngumu, huyu ni mtu mwenye ako na biashara zake, huyu ni mtu mwenye ako na kazi yake. Mnakuja mnasema ati ni Mafi Ngumu, ati sasa huyu sasa ati alikuanga gaidi, alikuanga nini? Nyinyi ati mchawi, ati ameokoka. Hey, nawaambia the thunder that will kick you people, it's still doing press ups. It is still doing press ups. Mtajua hamjui. Lakini nataka kuambia, I want to tell you this for free. Those people who are there ambao wanaongea ujinga, just watch this space. Watch what? Watch this space. Very soon you are going to see the results. And for sure you will say mlikuwa mnasema cha ukweli. Mostly this goes mostly to people who are pale hivyo nini wenye wako Gulf. Mostly hao ndio hii message nataka iweze kufikia. Mtajua siku moja chenye tulikuwa tunasema si bure. Jerry wakati alikuwa kwa studio ya Senior Dave, Ndio hii mambo ikuje kulipuka yote. Si Jerry alifosiwa aseme ati akina MK ni Illuminati? Ndio amemtuma. Si kufosiwa, alifosiwa. Baada ya Senior Dave kuweza kumtumania vijana wampige pale, wamfanyie madhambi pale. Akaweza kukuwa intimidated, akakuwa threatened. Akaweza kufinywa. Ndio sasa pale sasa ikakuja aanze kusema mambo ya uongo pale akiwa amesimamiwa. Mpaka wakina Elvis pale wako tu pale nyuma, wakina Champe wanajaribu kumpoint vidole hivi asijaribu kufinya jicho venye alikuwa anafinya jicho, akinotify watu ni ukora inaendelea pale kwenye hiyo studio. Sasa Jerry mwenye alikuwa kwa hiyo studio, watu badala wafikirie kitu yoyote huyu mtu alikuwa anafanya kwa hiyo studio, ako na siri zote, bado wanakuja kutusi huyu mtu na wanaona huyu mtu ametoka pale. Na ni uchungu alikuwa anapitia pale ndani, wanakuja kumtusi ati sasa yeye ati ni Illuminati. Nani aliwaroga nyinyi Wakenya wenye hamuamini, Wakenya wenye hamfikirii vitu za macho, vitu za macho? You can't even think twice. Fikirieni mara mbili before you do anything. Na tunarudianga kusema, wewe mwenye uko hapo kazi yako ni kuamka tu na matusi. Ukiingia kwa YouTube channel ya DMK ni matusi. Ukiingia kwa YouTube channel ya Dante ni matusi. Kwenda kwa Jerry ni matusi. Ukienda kwa MK ni matusi. Kwa Truth Watchdog ni matusi. Wewe haufikirii. Hauna hizi akili za kuona ya kwamba hii kitu ni uongo, hii ni kutapeliwa, tunatapeliwa. Na tunapata wengine wenye hata watoangi pesa ndio wanabweka zaidi. Wanabweka zaidi. But let me tell you, today, leo, mtajua hamjui. Mtajua hamjui. Penye mnaenda kujificha mkifikiria sasa mmejificha sana, Mungu anawafunua. Anawaweka peupe, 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 peupe. Si mlikuwa mmeona mmejificha sana? Mlikuwa mmeona mmejificha sana. Wewe Senior Dave, wewe fake Elijah, pastor fake Elijah, wewe fake DCI Fred, mlikuwa mnaona mmejificha sana, si ndio? Area tunaijua vizuri sana. Area 4 tunaijua kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa, hata inajulikana mpaka na watoto. Mnapeleka ujinga pale. Mahali penye hata watu wote wanapitia pale. Hamna bahati. This time round, hamna bahati. Mfanye biashara. Si mliona kule kwingine kwa kina Trukei wameanza biashara zao. Kina Bella wameanza biashara zao pale za manguo kawaida. Hata nyinyi endeleeni na biashara za kawaida. YouTube ikue sasa, mchape content, muweke watu wa watch, watu waridhike, na nyinyi mridhike na pesa yenye mnalipwa na YouTube. Msikoni watu pesa, msiibie watu pesa. Hiyo tunakataa bure bilashi, hatuwezi endelea na mambo kama hayo. Hatuwezi endelea na mambo kama hayo. Na kuna watu nataka kutaja hapa. Nataka kuwataja hapa wale ambao wanawasupport, siwafichangi. Mimi siwafichi. Do what you want to do. Mtu wa kwanza akiwa ni Uncle Simeon. Simeon, kwanza wewe nimekuona sana. Mimi nimekuona sana na mimi siongeangi mengi. Ulikuwa unafikiria nitakuja hapa nianze kuongea ongea maneno kwa sababu umenitaja pale. Mimi sikuangi hivyo, hiyo tabia ya umama yenye uko nayo. Wewe ukiwa wa kwanza, kuna kingine kanajiita sijui ni Biggie what? Sijui ni Biggie TV. Kitu kama hiyo, kajina kama hiyo. Hako pia kako pale. Kingine kako hapa hivi kanajiita fake officer Deno. Fake sijui ni officer ama ofande Deno. Officer Deno, kitu kama hiyo. Hako sasa. Kingine ni hako. Nyinyi. Kingine kwanza kuna kasichana kingine hapa, sijui ni kasichana ama kamama kanajiita Brenda, kameanza kujitokezea bure bure, hata akajui kenye kanaongeanga kwanza. Akajuangi chenye kanaongea, ni kama kanakuwa kamechanganyikiwa. Hako. Nyinyi wote we are on watch. We are on watch. So guys, kuko hivi. Kuko hivi. Kuko hivi. Step by step. Step by step. You make a step, we make a step. You make a step, we make a step. You move forward, we move with you. Lazima tuhakikishe ya kwamba akili za watu ziko sawa, watu wamewacha kukua brainwashed, kukua conned, kuibiwa pesa zao kwa njia ya utapeli ya kusema ya kwamba tunachanga pesa ya sijui ni dhabihu, ati pesa ya dhabihu. Tunachanga pesa ya kwenda kuokoa fulani. Tunachanga pesa ya fulani ameweza kuokoka. Tunachanga pesa ya fulani sijui amekunia kwa choo ya wenyewe. Tunachanga pesa sijui fulani ameshikwa, amefanya nini. Hiyo yote tunatoka ndani yake. You are not going to do that anymore. You are not over our dead body. Hamtawahi fanya vitu kama hizo tena. Mtajua hamjui. Macho. Look at this. Macho. Tuko hapa. Tuko hapa. Hapa kwa hapa. Hapa kwa hapa.
Nimeona kwanza Senior Dave kamehamia mpaka Facebook. Kameanza kupost video za kitambo pale kwa Facebook. Posti pale, unaona venye unatandikwa vita Facebook? Kanatandikwa vita pale Facebook. Facebook hawakwangi wa rahisi hivyo unafikiria. Ni fake. Kwanza kanaambiwa direct. Hizi vitu ni ma acting fake tupu kabisa. Ati hakuna DCI anaweza kuwa anafanya kazi kila wakati, kila wakati akutu pale kwa kamera akionekana pale. Now it is the time. Now it is the time. Do this guys. Evidence iko hapa. Wenye hawaja watch evidence iko hapa. Angalia penye sasa Senior Dave walikuwa wameenda kuaktia wakisema ati hii nyumba ni ya mchawi pale. Muione mahali penye iko. Muione mkisema ati hii nyumba sasa ndio kwenye new home ya Mafi Ngumu. Mnataka muone hiyo nyumba vizuri sana. Muione. Iko wapi? Ndio hiyo hapo. Leta twende tuone hiyo video. Let's go guys.
Hawa vijana wakiwa hapa wana paint kwa ile nyumba, hata mnaona walikuwa kazi. Nikawaambia eti kuna video nimeona mahali social media inasema hapa ni kwa mtu alikuwa mganga, alikuwa anaitwa Mafi Ngumu, eti saizi amebadilisha jina anaitwa James. Wewe tuambie tu ukweli, hapa ni kwa nani? Sababu wewe
Hapo kuongea ukweli eh? Kuna historia ilianza na mama.
Ehe.
Mama mzee alikuwa na timba.
Mama mzee.
Timba yard Ilikuwa imefika hadi kwa ile choo.
Timba. Timba yard hapa.
Kwa ile choo huko.
Ehe, pale kwa
Ikagongwa fence ni hivyo hivyo venye mnaona.
Eh. Ehe.
Sasa huyo mama akafika miaka akaretire.
Eh. Eh. Akaretire.
Akaachia vijana wake.
Vijana wake. Ehe.
Vijana wake sasa hiyo wajui chenye watafanya.
Eh. Eh.
Wamepewa watu wa hapa wawili wa kuangalilia shamba.
Wawili. Shamba.
Hiyo ndio tu kitu iko. Ukonge ukweli, hiyo mama namjua.
Hadi mti yenyewe unaona hapa tu.
Eh, eh.
Tumesaidiana naye sana.
Kalikuwa kamti kadogo, imekuwa tukiwa tu hapa.
Eh. Imekuwa mkiwa tu hapa.
Hapa tukifanyanga tu kazi huku tu.
Na. Ehe.
Kuongea ukweli huyo mama, ai ametusaidia sana kuongea ukweli.
Ehe.
Ungetaka hadi kunia bure, alikuwa anakugongesha.
Ehe.
Unakuja kulipa baadaye.
Ehe. Kwa hivyo hakuna mzee anakaa hapa kama mganga.
Mzee mgani?
Ati Mafi Ngumu.
Huko hakuna mganga.
Ati mafi ngumu hadi nimesikia na mafi ngumu gani? Ni mafi ai, mimi naishi hapa ndani.
Huko hakuna mganga.
Unaishi hapa?
Nafanyanga kazi hii area. Mafi ngumu nimesikia na nyinyi kwa ukweli. Mafi ngumu.
Haujasikia mtu na mtu anaitwa Apostle Joshua pia amekuwa hapa akiomba.
Ati Pastor Joshua.
Eh.
We, ati Pastor Joshua tena. We.
Na mimi
Labda watu wa Kanairo wakuja watudanganye. Pastor Joshua.
eh. Kwa hivyo hapa sio kwa mganga hata kidogo.
Hapana.
Hapa si kwa mganga.
Ai, hapa, ai. Hapa kuna mtu wenye wako hapa ni
Na
Si hadi wenye wanakaaga huku
security.
security.
tunawajua.
Security na ni tu kuna watu walikuwa wanataka kunyang'anya hii shamba.
Eh.
Yo mama akonanga hapana.
Eh.
Vijana wake wako mbali.
Acha hao vijana wakae.
Mm.
Akatafuta vijana wanafanyanga pale kwa mchanga.
Mm. Ndio wanakaaga hapa.
Ai, si ni security.
Hao vijana wanakaaga hapa kwa mchanga. Tunaweza waona pale wako.
Vizuri sana.
Tuta.
Hadi alikuwa pale kwa rangi magidha tulikuwa tunaanza.
Mm.
Alikuwa anakuja anauliza rada.
Mhm.
Kulikuwa vijana wanatafutana naye hapo, sasa huyu neighbor yake huyu.
Ngoje. Kwa hivyo hao watu wenye walikuwa hapa kwani ni kuact?
Hii hadi contact ikiaktiwa, mimi nilikuwa napita hapa, mimi niko na contact.
Eh. Hapa.
Hadi wenye nyumba hakuaga.
Okay. Eh. Hawakuwa.
Hakukuwa.
Kwa hivyo walikuwa na act hapa mkiwa tu. Kwani
Mimi nilikuwa napita hapa nikashangaa, watu wana act.
eh.
Wameona tu ndio grau. Ni sawa basi, siku hizi kuna content na nikapita. Hakuna kitu ingine. Mimi story mganga hadi nasikia na nyinyi kwa ukweli.
Sasa nyinyi mnaweza kubali kukaa hapa na mganga kweli?
Ai mganga, ai.
Aji.
Mganga kwa alichomwa kitambo gani?
Na wewe unaamini waganga wana exist?
Hadi mganga ametoka wapi?
Hakuna.
Mimi unaweza niganga kwa ukweli.
Alafu hata kitu nashangaa, si ni barabara inapita hii.
Eh.
Aya, si huko ni barabara, si hapa ni kwa watu, mganga mgani atakaa hapa?
Hiyo ndio
Mganga.
Eh?
swali, hiyo ndio swali.
Ati saa hii ameokoka.
Si tunaishigi kwa hizi nyumba.
Mnaishigi hapa. Na hawa watu wenyewe,
Kama hii ni kanisa, kama hii ni kanisa tuna paint.
Ine, kuna kanisa mbili.
oh, hiyo ni kanisa mna oh!
Kanisa, kuna hii
Ingine ni kanisa.
By the way, naona Top Ship Church, kanisa na kanisa.
kanisa na kuna hii kanisa. Na hii tuna paint ni kanisa ingine inafunguliwa.
Hii bado ni kanisa ingine inafunguliwa hapa.
Hadi akiingia atatoka hii road, atatoka hapa kweli. Atatoka.
Ai, kwa hivyo hakuna na by the way hizi keja si ni mbili, sinaona mlango wa kwanza na pili.
Ni mbili hapa eh. Hii kwanza ilikuwa hii ndio ilikuwa main, hii ndio ilikuwa store.
Umesema ni Kwa hivyo ni vijana wawili wanakaa tu hapa.
Wawili, sasa Security.
Hakuna kitu ya mganga hapa.
Hakuna kitu ya mganga hapa.
Mganga wapi hapa kuongea ukweli?
Mganga anauza vitu za maremare huko, za Gikomba.
Anauza
Unashangaa kongo kweli, mwingine ndo hapa na kwanga inaitwaje hii mchanga mchanga hapa hivi.
pale kwa mchanga pale juu.
Itakuwaje mganga konge ukweli? Hadi singekuwa na do. Mganga konge ukweli.
Angekuwa na do.
Angekuwa na do.
Si ndio?
Aya, tusemeaje? Kwa hivyo to be honest, nataka tu mseme ukweli. To be honest ni kuwa hapa hakuna kitu cha mganga, na vijana wanakaa hapa mnawajua, na hapa ilikuwa base ya yard kitambo, kulikuwa kunauzwa mbao.
Tunawajua. Bas.
Na kuni.
Na hata mkiangalia kuna mti, there is a eucalyptus here.
Hii kwanza imeishi miaka hii.
Hii imemea tukiwa tu hapa.
Sasa hao vijana saizi wako kazi, mmesema wako kazi.
Sasa kwa
Wako kazi.
Na wamepewa ili tu wakae hapa kungoja hii shamba ijengwe.
kazi. Kungoja tu ijengwe. Juu wanataka kujenga.
Wanataka kujenga plot, si ndio? Na wale jamaa wenye mnasema mliwaona jana wakiact, si ndio? Wakipita hapa hao jamaa wanakaaga huko.
Walikuwa na maka wapi? Mimi hadi nilikuwa naona na shangaa.
Si ni venye tu unapitaga unapata watu tu unashindwa.
Mimi nikaona tu, mimi nikaona. Mimi hadi nilikuwa na shangarada. Mimi nikaangalia hivi. Nikaona we wako na makamera zingine zile za kuzoom. We mimi nikaona sawa.
Zingine zinawekwa huko kwa road.
Hebu chukua ile choo nani director.
Ona ilianza pale kwa ile choo ile. Ilikuwa compound hivyo hivyo.
Na before that nikaona ati kuna pastor alikuwa amesimama kwa hii mti.
Ai, walisimama hadi hapa na pasta.
Ati kuna
Hadi pasta alikuwa anaitwa pasta nani?
alafu si ni nywele.
Joshua.
Si ni nywele ilichomwa ama ni nini? Si ni nywele.
Hizi ni matakataka hizi za Gikomba hizi.
Oh, takataka za plot, si ndio?
Si unaona anauzaga makofia hizi. Si ndio hizi anachomea hapa.
Oh, vitu zake zenye anauzaga Gikomba anachome.
Zikikosa market yeye anaichoma hapa.
Yaani waliweka hii ati sasa hii ni content pia.
Na by the way director kuja umulike, hizi ni kofia, si ndio?
Waliweka pia ni content.
Si hizi zote ni kofia hizi.
Hizi ni anauzanga hizi vitu Gikomba.
Anauzaga vitu za Gikomba.
Sia hadi sige kwamba ni pale Kang'oki, pale Kang'oki.
Anaenda anachukua anakuja kuzurura huku.
Kama oh.
Anaziokotaga zile vitu fiti fiti anaziuza.
Anaziuza.
Zile mbaya zenye zimebaki anazichomaga.
Anachomea hapa.
Anazichomea hapa.
Yaani hadi walikuwa wamesema ni content.
Oh.
Nye kuna watu wangori.
Sasa guys, wacha niwaonyeshe tu kusema ukweli, mimi niliwaambia hizi vitu ni acting.
Enyewe. Enyewe ni acting.
Na hata vile tunaendelea kupigana na hawa wajamaa through the good ways, which is legal way. Nayo pia tutazidi tu kufungua macho kwa wale ambao bado wanazidi kupinga hizi vitu. Sasa mmekuja mmedanganywa, hapa ni kwa Mafi Ngumu. Mimi nikaona nikasema hii mtaa naijua vizuri kabisa, najua hii mtaa sana. Hakuna vile hapa kutakuwa kwa Mafi Ngumu. Hii ni barabara, si hawa ni watoto wanatoka shule. Haya, ukitoka hapa si unafika kwa lami hapo.
Kwa rami
Haya, hii ni kiwanja, si kuna nyumba ingine hapa imejengwa.
Pale.
Sasa kutakuwa aje kwa mganga? Na ni mganga mgani anakaa karibu na lami?
hakuna.
Hakuna.
Sasa nyinyi mmekuja mmebebeshwa, mnasema hapa ni kwa mganga, wamekuja hata hapa ndo kwa Mafi Ngumu. Kumbe wamekuja wamelipa hao vijana sijui ni 500 ama ni 1K, wakawakombosha, wakawapea venue ya kuact. Halafu wamekuja wamecheza hizo vipindi zao. Si mlipita mkiwaona jana vile walikuwa na shoot?
Tulikuwa tunapita tunaona ni kama video ni kama drama.
Unajua ile kitu ni kuna kanisa iko hapa hapa next kwa hii nyumba.
Unashangaa rada. Hapa hadi hawezi toka kwa hii
Hapa next.
Kuna wanafanyaga kila Saturday ni lazima upate kuna harusi hapa.
barabara, kuna kanisa Holy Spirit hapa.
Kuna harusi hapo.
Unajua anakujaga huko kwa ground.
Makesha hapa zinagongwa siku ngapi?
Oh, hapa kwa ground eh.
Sasa unaona ukipita hapa unapataga tu watu wako shughuli zao, ni mavideo, ni manini, ni makamera. Sasa unaona huwezi shughulika.
Unajua pale kuna ile photoshoot inakuanga pale.
Oh, pale najua kuna kwa na photoshoot eh.
Hapa kuna kuwa na photoshoot. Mimi hadi nilikuwa nadhani ni hao watu wameona labda kuna mtu anataka village view.
Si ndio?
Na oh.
Unaona? Mimi hadi nikaona we ni sawa.
Na hizi nyumba okay, hata unaona hazina kafuli.
Si ndio? Si niko watu
Hivi hii ni watu honest bana.
Oh.
Hii ni mtu honest.
honest.
Huu kuna mtu hadi haeki kufuli.
Mganga hawezi waacha hivyo.
Ungekuwa mganga kuongea ukweli, angekuwa na kufuli kaa saba.
Na
Juu huwezi taka mtu aingie apate vitu zako za uganga. Ukipata si tushamchoma.
hawa vijana wanakaa hapa.
Tushamchoma.
Umesema leo kuna mmoja mmekuwa na yeye hapa
Moja tumekuwa naye hapa asubuhi.
Si ndio? Tulikuwa na yeye hapa asubuhi.
mkipenda asubuhi. Sasa
Akakuja akatuuliza, alikuwa anatafuta huyu mwingine.
Huyu mwingine
Hadi hakuwa anajua stori za video jana, hakuna mtu hadi alikuwa anajua.
hawakuwa hata wanajua.
Ni kama saa hii venye hakuna mtu.
Lakini tulikuwa tunapita hapa hivi, unajua wanatokeanga asubuhi, wanarudi jioni. Sasa kutoka hapo huwezi waona.
Na by the way, director kuja uonyeshe watu hizi ni room mbili, vile tu hawa wanaeleza na wanaeleza vizuri sana. Hii ni nyumba ambayo hata ukiangalia hizi ni milango miwili. Hii ni mlango ya kwanza na kuna hii mlango ingine. Ni watu tu honest wenye wanakaa hapa, vijana ambao wanajitafutia hapa town, wako kazi zao.
Wala honest.
Lakini ukianza kukuja hapa ati sasa udanganye watu na content zako za ufala, wacha ufala eh?
Hadi unamharibia shamba kuongea ukweli. Huyu mtu anataka kujenga nyumba hapa.
Unaharibia watu nini na kukuja hapa na si ufanye tu ma content zako.
Anataka kujenga nyumba kuongea ukweli.
Jenga nyumba tu hapa.
Sasa ukishafanya hizo ujinga, eh?
Eti unaambia watu hapa ni kwa mganga.
Ai, sasa hadi yeye akijenga nani
Unajua
Mganga anaweza acha kwake hivi.
atamkombolea?
hivi
Hivi.
Kuongea ukweli hivi hadi hajafunga kufuli.
Na si ni pazia tu ya ukweli ya mtu tu, pazia ya mlango.
Ya upepo tu. Juu hapa kuna upepo, juu kuna kutafuta content.
Mimi hata na tukisema nyinyi mnasema ati oh nini nini, hapo kunaweza kuwa kwa mganga kweli.
Ai.
Hakuna.
Tafuteni content.
Na si angejua hata tuko hapa akuje atu nini.
Si ndio? Saa hii angekuwa hapa.
Akuje hapa atuambie sahi sahi kwa watu wenye wako kwa ground, atuambie kwa mganga ni wapi.
Nyinyi mafans mtazidi tu kudanganywa, kudanganywa, kudanganywa. Na hizi vitu ni vipindi hata mmesikia wenyewe. Na mimi mwenyewe nimefika hii venue kuambia. Nimefika hii venue mwenyewe kuambia. Na hawa vijana nimewapata wakipendi hapa, ni wajuaji wa hapa vizuri sana.
Sisi tunaishi hapa.
Wanajua, unaona hadi wanawapea historia ya hii place ya kuwa ilikuwa timber yard kitambo, na huyo mama akakuja akaritaa.
Tunaishi tu hapa.
Kwa hivyo venye walitaka kuchukua hii shamba, akaona hapana, wacha ajenge hii structure kisha aweke vijana wakae kwa ajili ya kumlindia shamba. Hivyo tu ndo ilikuwa.
Hivyo tu.
Hakukuwa na story nyingine eti story ya kukuja hapa kusema eti ni mganga.
Sasa ugonga ni zao.
Hizo ni vitu zenu, mavipindire zenu za ufala tu.
Hizo ni zao hizo. Hiyo gonga
Na ujue
Na
kweli ni zao.
si tumelelewa hapa kutoka tukiwa watoto wadogo.
Mi mti nimeiona kutoka ikiwa hapa. Mimi unaweza niambia mganga? Ai, siwezi elewa.
Tebu turudi kazi, wacha turudi tu kazi, sababu wenye wanataka
Wala hii ni story.
Hii shamba tunaijua vizuri.
kusikia sikieni. Na hata mkiangalia si hawa ni watoto wanatoka shule. Si these are kids, si ni barabara. Mganga anakaa tu kwa barabara aje. Hizi stori zenu hata hazileti shangwe bwana. Wacha hawa vijana warudi kazi.
Walai.
Sasa guys, naona hawa vijana ndo wanaendelea na kazi yao. Waonyeshe walikuwa hapa kwa kazi. Opposite tu aka kanyumba aka kenye mnadanganywa ati ni kwa kina Mafi Ngumu. Hata wanasema hawajui mtu kama huyo, hakuna mtu amewahi kuwa hapa kama mganga. Sasa nyinyi endeleeni kudanganywa. Si hata huyu ni mwanafunzi anatoka shule na anapitia hapa aka ni barabara nyuma ya hii nyumba na mtaambiwa ni kwa mganga. Na wewe mama uko pale unakuja kutupigia makelele ati oh nini nini nini. Nani vijana, si asante sana kuongea ukweli bwana.
Haina shida. Watu hawezi danganya tukiwanga.
Wacha unajua tulikuwa tunataka tupate mwenyewe, lakini tukasema vile mko hapa mnajua mwenye hapa, ndio tukawaulize.
Hawezi danganya tukiwa, tutaishi aje?
Tutaishi aje?
Yenyewe.
Sawa, sisi tutaonana bwana.
Haina ngori.
Sawa sawa, mubaki poa.
Poa. Haina shida.
So guys, hata mkiangalia hawa jamaa walitembea hivi. Unaona venye walikuwa wanatembea? Walitembea tu hivi, na unaangalia kanyumba ndo haka, hii ni barabara inatembea hivyo. Haka ni hii ni barabara. Hivi ndo kina Dave na fake DCI walikuwa wanatembea. Hivi tu. Si hata hii gorofa mmeiona hii. Si mmeona hii gorofa apartment. Sasa ukitoka hapo hata utembei sana, dakika kidogo tu.